Adhabu imemkuta, atamiss michezo miwili. Kwa hiyo ilikuwa ni habari ambayo yeye mwenyewe aliniona, alikuwa emotional ilimpata, akaenda kwenye peji yake akaandika.
Akaandika.
Uliona players wenzake walikuja chini wakawa wana comment pale, kina Musonda, kina Mayele, wengi walikuja kama kumpa pole, wengine wakasema wai tuliona misi moja hiyo. Kwa hiyo ni hiyo habari mbaya ambayo tumeipata kwenye kambi yetu kwamba tutamiss Khalid AUCHO kwenye michezo miwili.
Na hiyo hapo ni sauti ya ALIKAMWE, afisa habari wa klabu ya Yanga akifunguka. Ni majonzi kwa wachezaji wa Yanga, ni majonzi kwa benchi la ufundi la Yanga, ni majonzi kwa mashabiki wa Yanga. AUCHO kukosa mechi mbili za fainali dhidi ya USM Alger. Kiungo wa Yanga Mganda Khalid AUCHO atakosa mechi mbili za fainali ya kombe la shirikisho Afrika kutokana na adhabu ya kadi za njano. Yanga itakabili USM Alger kutoka Algeria katika mechi mbili za fainali ya nyumbani na ugenini, ambapo mchezo wa kwanza utachezwa Jumapili hii Mei 28, 2023, huku marudiano yanatarajiwa kuchezwa Juni 3, 2023. Kwa mujibu wa kanuni za CAF, mchezaji akipata kadi sita kwenye mashindano haya atapata adhabu ya kukosa michezo miwili mfululizo. AUCHO alipata kadi ya sita kwenye mashindano haya katika mchezo wa pili wa nusu fainali dhidi ya Marumo Gallants ulipopigwa Afrika ya Kusini. Na hiyo hapo ni sauti ya ALIKAMWE akifunguka kile kinachoendelea ndani ya kikosi cha Yanga. Yeye anasema wachezaji wamekuwa na huzuni kubwa mara baada ya AUCHO kutangazwa kwamba atakosa mechi mbili za fainali ya CAF. Wao walikuwa wanajua ni mechi moja, kwa maana inajulikana mtu akipata kadi tatu za njano kwa hapa nyumbani anakosa mechi moja, mechi inayofuata atacheza. Lakini kwa mujibu wa sheria za CAF, AUCHO anakwenda kukosa mechi mbili mfululizo. Mechi hizo mbili ni hizi za Yanga ambazo wanahitimisha safari yao ya michuano ya kimataifa, ambazo AUCHO atakosa mechi zote kwa mujibu wa kanuni za CAF. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.